Habari za wakati huu mtazamaji wa VOT Media, hujambo na karibu kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Januari 18, 2024. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera yuko Allen Sniper. Tutakupitisha kunako magazeti ya Kiswahili ya Tanzania katika kurasa za mbele pamoja na zile za nyuma, mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na moja kwa moja tuanze na habari Mwananchi, ambapo siku ya hii leo habari kubwa ni kupingwa kwa maandamano ya Chadema, lakini vile vile Rais Samia kutaja vigezo vya kuwania ubunge pale muda wa kugombea ubunge utakapofika. Na moja kwa moja nianze na gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo linaandika Wasira afunguka, Mnyika ataja njia, achambua 4R za Rais Samia, akimshangaa Mbowe kupotosha umma ili kuingiza watu mtaani, asema bunge halijamaliza kazi. Mnyika ataja njia za kupita, vyama 13 vya upinzani navyo vyaibuka. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti Mwananchi. Sheria mpya kulinda Ngorongoro, utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa 5. Rais Samia msibweteke na majungu, fanyeni kazi. Utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa 3. Nikiachana na gazeti Mwananchi moja kwa moja nikamate gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo asubuhi ya hii leo linaandika Samia akemea chuki na fitna. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 3. Ataka Chama cha Mapinduzi kujiimarisha zaidi. Rais Samia amekemea chuki pamoja na fitna ambazo huwaga zipo katika utendaji wa kazi hizi za umma. Majaliwa kumwakilisha Samia mikutano ya NAM G77. Utaisoma habari hii kunako ukurasa wa 7. Daktari Mwinyi ataka uwajibikaji huduma za afya. Utaisoma habari hii kunako ukurasa wa 3 gazeti Habari Leo. Vyama 15 vyapinga maandamano ya Chadema. Utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa 2 gazeti Habari Leo asubuhi ya hii leo Januari 18. Nikiachana gazeti hilo ni kamate moja kwa moja gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii siku ya hii leo linaandika kuelekea uchaguzi, Rais Samia aanika uteuzi utakavyokuwa CCM, awaonya watakaotegemea kugawa kanga na vitenge katika muda wa kampeni. Utaisoma habari vyema kunako ukurasa wa 2 gazeti Nipashe. Chadema yatinga polisi na barua. Utaisoma habari vyema kunako ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3. Wapinzani wenzao wakosoa nyendo zao. Lakini pia mtambo wa noti bandia wanaswa. Mtambo wa kutengeneza noti bandia umenaswa. Utaisoma habari vyema kunako ukurasa wa 18 gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikiachana na gazeti Nipashe nikamate gazeti Jamvi la Habari. Gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako hili mtazamaji, lenyewe linaandika Dr. Mpango ateta na vigogo wa kampuni ya mbolea ya Yara. Utaisoma habari vyema kunako ukurasa wa 4. Sekta ya elimu, afya na maji zambeba Rais Samia. Miradi lukuki yatekelezwa, mabilioni ya shilingi yatumika, utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu, miundombinu ya madarasa yajengwa kila mahali, hospitali za kisasa nazo zajengwa wilayani na mikoani, vituo vya afya, zahanati vya Mwokozi kwa kina mama wajawazito, upelelezi na miradi ya maji vijijini washika kasi. Utaisoma habari vyema kunako ukurasa wa 4. Samia afanya ziara ya kibabe Unguja. Utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Jamvi la Habari. Nikiachana na gazeti Jamvi la Habari ni kamate gazeti Majira. Gazeti Majira habari kubwa katika siku ya hii leo linaandika vyama 15 vya siasa vyaichukia Chadema, vyasema madai ya maandamano hayana maana, vyamtaka Samia aendelee kuongoza mageuzi ya kisiasa bila kuvunjika moyo. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 4. Magonjwa kwa njia ya hewa yaongezeka Tabora. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 8. Kamati yasisitiza madeni ya wakandarasi kulipwa.
Soma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa 7. Israel na Hamas zakubaliana msaada kwa Gaza, mateka kuokolewa. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 19. Wananchi wakimbia kijiji wakiogopa polisi. Wananchi wamekimbia kijiji kwa kuogopa polisi. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 4. Dr. Mpango, viongozi wa Yara wateta Uswizi. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 4 mtazamaji, kunako gazeti Majira asubuhi ya hii leo. Nikiachana na gazeti Majira moja kwa moja nikamate gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti Uhuru ukweli daima asubuhi hii inaandika Rais Dr. Samia awahimiza umoja wanachama wa CCM. Rais Mwinyi akumbusha uwajibikaji sekta ya afya. Utasoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 3. Vyama vya siasa 13 vyapinga maandamano ya Chadema. Habari hii imekuwa kubwa sana na utaipata pia katika gazeti Uhuru ukweli daima kunako ukurasa wa 2, utasoma vyema pale. Gorofa la poromoka, mafundi wanusurika kifo. Hili ni lile gorofa ambalo tulikupostia katika ukurasa wetu wa Instagram at VOT Media, gorofa ambalo lilianguka mara baada ya kurekebishwa ama kufanyiwa maboresho kule Forodhani Zanzibari. Utaisoma pia habari hii siku ya hii leo kunako ukurasa wa 10 gazeti Uhuru ukweli daima. Apandishwa kizimbani akidaiwa kuiba samaki. Utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa 9 gazeti Uhuru ukweli daima. Nikiachana na gazeti Uhuru ukweli daima, nikamate gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga asubuhi ya hii leo linaandika maandamano Chadema yapingwa kila kona. Umoja wa vyama 14 vya upinzani wakemea vikali maandamano haya, waitaka Chadema kutotumia uungwana wa Rais Samia vibaya. Abdul Mluya awataka viongozi wa dini kuacha kujiingiza kwenye siasa kwa kuvunja miundombinu, lakini vile vile dini zao namna ambavyo zinataka. Doyo awakumbusha Chadema kuacha kutumia vibaya uhuru wa vyombo vya habari. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 2. Wamachinga Dar es Salaam wampinga Mbowe, hatuko tayari kuandamana. Utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa 4. Matenyi asema serikali inaruhusu uwekezaji Msomera. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 2. Nyuki ashinda kwa kishindo uwenyekiti ACT Wazalendo mkoa wa Manyara. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti wa Machinga. Naam, mtazamaji, hayo ndio magazeti ambayo yameandika habari za kisiasa na kijamii katika siku ya hii leo kule kunako kurasa za mbele. Nigeukie sasa kunako kurasa za nyuma mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani, na moja kwa moja nianze na gazeti wa Machinga Sport leo Alhamis Januari 18, 2024. Lenyewe linaandika Stars yalazwa 3-0 na Morocco. Utasoma habari hii vyema kunako gazeti wa Machinga, ambapo siku ya jana walikiputa kule na Stars waliondoka na 0, huku Morocco iking'ara kwa bao 3. Nikiachana na gazeti hilo nikamate gazeti Uhuru kurasa ya nyuma, lenyewe linaandika kichapo ilichokubali Simba dhidi ya Mlandege katika fainali ya Kombe la Mapinduzi. Hapa kunayo makala yake na uchambuzi wa kina kabisa. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti Uhuru ukweli daima. Benchika awafungia kazi mastaa Simba. Utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa 23 gazeti Uhuru ukweli daima. Nyota Mali wapigiwa saluti. Utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa 22. Madeni chanzo wachezaji Singida Fountain Gate kutimka. Kuna madeni mengi sana ambayo yanasababisha wachezaji pale Singida Fountain Gate kutimka. Gamondi ageukia ushambuliaji Yanga. Gamondi ageukia ushambuliaji Yanga. Utaisoma habari vyema kunako ukurasa wa 23 katika gazeti Uhuru ukweli daima. Ivory Coast Nigeria, mechi ya kibabe.
Tutasoma pia habari hiyo vyema kunako gazeti hili. Asante sana kuungana nasi katika pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Januari 18, 2024. Inaitwa Mohamed bin Yusuf. Nyuma ya kamera alikuwepo Allen Sniper wa Badu wa Katabahu Fakir. Tunayeyuka huku tukiweweseka kiwenda wazimu.